Right. A very good morning to you, our viewers here at Kings TV. Today being on a Tuesday, 11th of March 2025. Welcome to Morning Zoo. This is Kings TV, and remember, this is where we update you in matters concerning politics. We dive into sports, fashion, entertainment, only on Kings TV. My name is Mbogo Felix, and we are privileged to have two gentlemen in the studios. Kindly introduce yourself.
Yes, my name is Wanjiku Moses. Wanjiku Moses. Wanjiku is not my mother. Wanjiku is the residence. Ndo wamefanya tufike hapa tuangalie what is in the newspaper.
Oh yes.
Stay tuned. Yes.
Yeah, my names are Anthony Mburu, and today I'm very privileged to be a guest. Thank you.
All right.
Yeah.
I have the standards and
Mm-hmm.
I have Daily Nation.
mm,
Yes, yes.
And I say the nation is for the people, that's why I have the People's Daily.
oh yes.
Yep.
And starting with the standards, the cover page, magnificent duo, two ladies, Margaret Nyakango and Nancy Gathungu. Hii ni story ambayo utaipata page 4 of the Standards. And wamepewa jina hapo wanaitwa the Integrity Sisters. Why politicians love to hate these public servants.
There is need to hate them because they are exposing them very bad.
Mm?
Wana expose vibaya sana.
Na kitu wananifurahisha wanaguza SHA.
Mm. Sana.
Wanaguza SHA. Hiyo kama wameguza SHA, tuko kimoja.
Eh, mko sawa?
And these have raised many concerns from many leaders.
Mhm.
I can see Kimani Ichung'wah, Edwin Sifuna, Junet Mohamed, Diana Gichengo, Richard Onyonka. Ni watu ambao wametoa maoni yao kuhusiana na the Integrity Sisters. And the Auditor General Nancy Gathungu recently drew an ire of MPs when she exposed irregularities in the SHA system.
Hiyo SHA inawakula.
Hmm?
I think SHA, it has become an elephant in the house.
Inawakula sana.
Mm.
Not, it is not the only one because ukiangalia pia ukiangalia budget ya 2024 2025,
Hmm?
Yes.
ukiangalia kwa hiyo budget wameongelelea sana pesa venye zinatumika vibaya.
Mm.
Wanasema pale hivyo the county government inatumia pesa kwa vitu kama garbage, vitu kama ni restaurant, vitu kama hizo tu.
Mm. The report yenye walireveal, walisema that county government had an outstanding pending bills of 180.52 billion shillings, comprising 143.49 billion for recurrent activities and 37.3 billion for development activities.
Mm-hmm.
Mm.
That's much.
A lot of money.
Wanatumia pesa mingi kufanya vitu hazileti maendeleo kwa nchi.
Yeah, very true. Mm.
Vitu hazifai na SHA watu wanateseka.
Yeah. Hapa tu
Napenda kusema hivyo.
kwa People's
SHA watu wanateseka.
Daily wanasema counties cited for 1.3 billion and priority expenditure.
Mm.
Bado Margaret Nyakango anasema hapo hivyo wametumia pesa isivyo.
Yes. Mm.
Mm.
Kimani Ichung'wah, the majority leader, and Junet Mohamed, the minority leaders, have raised their concerns.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm-hmm.
Kimani Ichung'wah anasema the office of the controller of budget needs to style up. County governments are suffering. Speak to any governor. They will tell you they have to bribe officers in that office to get their expenditures approved.
I'm happy because of that, because whatever is there in the standards bado iko hapa hivi kwa the Daily Nation.
Mm. Iko kwa Daily Nation.
Anasema hapa hivi that civil servant reject SHA deal. Ama jamaa wamekuwa wakisema hii tutaipata pale hivyo page 4 and page 5, and wanatishia kuanzia maandamano mnamo tarehe 18 mwezi huu kama SHA
Mm.
Mm-hmm.
itaendelea kusumbua.
And I've seen, I think kuna pesa zilitolewa za SHA, speaking of SHA, and I think it's on the daily, this SHA paid 11.4 billion to
Mm-hmm. Mm-hmm.
11.4 billion.
hospitals in 3 months. Ministry reports, yes.
3 months. Is it paid ama it will be paid?
Inasema ililipa on December 3rd. December 3rd.
I don't think so. They should give us the details because
Kama if they pay ingekuwa inaanza kufanya kazi.
ingekuwa imelipwa ingekuwa kuwepo.
Yeah, exactly.
Wanasema between December 3rd and February this year.
Mm-hmm.
February 3rd this year. For SHA services walilipa 11.4 billion.
What, how much?
To hospitals. Na top hospitals zenye zililipwa ni Kenyatta Hospital ambayo ililipwa 30, 379.8 million. Kenyatta University Technical Referral and Research Hospital wakapatiwa 358 million. Moi Technical and Referral Hospital wakapatiwa 345.1 million. Rift Valley Provincial General Hospital in Nakuru
The same, yeah.
wakalipa 179.5 million. Jaramogi Oginga Odinga Technical Referral wakalipwa 132 million. Nairobi West Hospital 129.2 million. Kijabe Hospital 122 million. North Kinangop Catholic Hospital 103.4 million. Tenwek Hospital wakalipwa 80.3 million. Alafu Meru Dr. Plaza Limited wakalipwa 73.5 million for SHA services.
I have an issue. I have an issue. Are these the same hospitals where unaenda unaambiwa you have to pay cash to be treated?
Yes. Yeah. The same same hospitals.
And they have been paid. Wanafaa watuambie pesa yetu inaenda wapi.
I think Bwana Bogo Felix, there is no way that I think 80 million hizo pesa zote, it is not like 100 bob unaenda pale hivyo kwa mama wa kibanda unanunua githeri ya 50 na sukuma ya 50 inaisha.
The same same hospitals. Yes. Mm. Mm.
That's a lot of money.
Mm. It's a lot of money.
Sana, sana.
Wanafaa kuwa wakituambia aje hii pesa imekuwa ikitumika aje, because hata si kutuambia, we are Kenyans and now tumefungua macho, like we are able to see like
11.4 billion. Mm. Mm.
And we also we
hakuna maendeleo inaleta, hakuna nini
Yes.
can read,
imefanya, si ndio?
Mm.
watupe hizo vitabu we can also read.
Kuongea tu kweli.
Tunaweza fanya kazi ya auditor vizuri hata sisi.
Takujiwa.
Wanasema walitoa as 11.4 billion for hospitals and the same same hospitals ndiko watoto wetu wanakufia. I think last month tunaona baby ya Ariana died because of the SHA ilileta mambo, wakamlipia pesa kidogo kabisa,
Yeah, very true. Lakini si wamelipwa
Pesa kidogo lakini kanisa inapatiwa 120.
inapatiwa 20 million.
120.
Yeah?
Hmm?
Usidwell sana hapo sana.
Access to service. Mi sisikii kutoka hapo, lakini acha tuangalie hii private hospitals.
Yes.
Lobby has directed members to stop accepting patient under SHA, but the decision after president promised payment of arrears.
Mm.
Gazeti yako imetuambia vizuri sana that wamelipwa between, wamesema ni from the month of
Yes.
December
December last
yeah.
to
year and 3rd of February this year.
quote the amount bwana.
Wamelipwa 11.4 billion Kenya shillings.
11 point, yeah. 11, and what is your newspaper saying?
Inasema that private hospitals lobby has had directed members to stop accepting patient
Uh-huh.
Mm.
under SHA, but the decision after president promised payment of the arrears.
Unajua kitu inaudhingi Kenyans and speaking as a Kenyan, kitu inaudhingi Kenyans ni kusikia that hawa wakubwa hawatumii SHA, wanaletea mwananchi wa kawaida atumie SHA.
Juzi juzi na mazishi ya MP walikuwa catered through nini yao, sacco yao ya parliament.
I'm happy because of this.
Mm.
Akalipwa full amount ya around 9 9 10 million, eh?
I'm happy because of Auditor General.
Hakuna
Na sisi wananchi wa kawaida hatuonekani.
This lady.
tunang'ang'ana huku chini.
Mm.
Wanafaa waeke the same SHA ikuwe ina cater for the parliament, members of parliament, governors, ndo wafeel uchungu tuna feel.
Mm.
It is hard.
Mm.
Yeah.
It is hard.
I think
Ask me why.
Why?
Ask me why.
why?
Because Madam Nancy, is it Nancy Gathungu, the Auditor General?
Mm. Yes, Gathungu
Yeah.
Yeah, and yeah, wanasema vizuri sana that SHA, hao ndo wanakuja kutuambia SHA hadi imekuwa si ya government, kuna those specific people inakuanga ikienda kwao.
and Margaret Nyakang'o, control of budget. Mm. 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 Yes.
Outside the country.
SHA wewe ikikupea wherever it is giving you inakata 2 point, is it 2.5%?
Mm.
Yeah. Na bado ikirudi kwa those hospitals bado wakilipa bado wanakata the 2.5%.
Mm.
Na yani kwa the government there are those specific people inaenda kwao.
We should enlighten the citizens because hiyo pesa inaenda outside the country.
Kuna wale mandume kusema.
Exactly. Na Kenyans wanateseka, by the way.
Hakuna mahali inahusiana na Kenya. Yeah.
Wanateseka. I think these guys, the civil servants, wanasema we are giving the government 2 weeks to resolve this issue once and for all.
Mm. Kama si hivyo.
Failure to do so, we will call on all civil servants in both the national and county governments to join a series of Demonstration starting March 18th.
Na speaking of SHA, niliona His Excellency alijitetea akasema kumekuwa tu na mshuke mshuke kidogo, but atasolve hiyo issue ya SHA.
Now my problem is,
Issue ya SHA.
akileta SHA alikuwa na full confidence itafanya.
Yes. Yes.
Mbona sasa hii iko na mishuke mishuke?
Even my question is, why bring SHA with a lot of wherevers, with a lot of problems, let me say so. And NHIF sikuwahi sikia that the civil servants wanataka kuandamana juu ya NHIF.
Yes.
In fact
NHIF haikuwa na
Sikuwahi
NHIF
mavitu, haikuwa na mashida.
sijaisikia.
ilikuwa inasaidia. Ilikuwa inasaidia in fact.
Yes.
Hata kaa ilikuwa na corruption, hatusemi ilikuwa mzuri vile.
Hiyo lazima, you know corruption.
Hata kaa ilikuwa na corruption,
But haikuwa imefika mahali SHA imefika.
Haikuwa imefika SHA place imefika.
yeah. Unajua SHA is like introduction of a game to a child. Lazima anguke anguke kidogo, alafu but tuipe time tu kidogo tuone ama ata change.
Okay, thank you very much because of saying tuipe time, lakini watu bado wanaendelea kuku and the
Wanateseka.
Wanaendelea kuteseka.
government is still paying, inalipa, si ndio?
But tuipe time kidogo tu kidogo, we be patient with it, yeah?
Na hujalipwa?
Tukidhani tumeona ya Musa, tunapata ya Firauni on page 2.
Yeah.
A man who set up police patrol base says he had backing of top officers. Huyu ni Kemoda. Huyu ni mwenye anaitangwa Edolngani,
Aliamua
Endo ngani?
Kemoda Edolngani.
afungue nini yake. Yeah.
Alifungua police station yake very confident na anaita Cheborol Patrol Station.
Na akaipe jina.
Atakuwa anashika akina nani?
Anaitwa Collins Letich, Alias Generali. Unasikia hadi jina General.
General.
Alifungua hiyo wapi huko?
Huyu ni wa huko obvious Cheborol na Letich. Ni huko huko Eldoret. Ni huko kwetu kwa kina His Excellency.
Eh.
Alijitetea akasema alikuwa anataka tu kusaidia askari wa huko na machief, anaona hawafanyi kazi.
Afanye kazi.
They are very reluctant.
In fact analeta security karibu. Sijui mbona walimshika.
Afai by the way.
Anafaa apewe amedo bana. Analeta security karibu kwa wananchi.
Page 2 kwa the Daily Nation hapa hivi naona torture once set free in defilement case get 25 years in prison. Niseme aje, wanaume jichunge bana. Hii ni kesi ya mwalimu ambaye alishikwa pale hivyo. Teachers sacking of love messages to school upheld.
Ni vibaya.
Au ni mwalimu ambaye ameshikwa pale hivyo 25 years kwa kuwa anatumia tusichana twa primary nini love messages.
That is defilement.
In fact
Mm?
Na amefungwa kidogo.
amefungwa kidogo.
It's supposed to be 35.
More than 35 bwana.
Hiyo ni kidogo.
Mwalimu.
Mm?
Na mtoto ni wa primary ama ni wa high school?
Ni Raima, unasikia they are say is it?
Ah, even 45 is very appropriate
It should be life in
Mhm.
for him.
sentence. Life in sentence.
Eh, si nini naye amefanya but we
Life in sentence.
A primary school student is a very young person.
That's a very, unamharibia maisha.
dismissed teacher sent love messages to school girl and later sexually abused her. So si tu kutuma tu nini? Eh?
Sexually abused.
Unaona sasa?
Eh,
And huyo mwanafunzi, was she willing or alikuwa tu anatumiwa vibaya?
mhm. Naweza taka kusikia kesi yake ya venye itaendelea because ata ujue like okay, tunasemanga law it's an us.
Because
Inakalianga kila msee. Si kusema ati hata kama alikuwa willing, unajua hata kama alikuwa willing, huyu ni mwalimu wake and then she is underage. So lazima kwanza ikukalie kidogo, lazima ujue kuna sheria.
Sure.
Exactly.
Wanaume wote pale nje, watoto wadogo wachana
Mm.
Wajichunge.
nao kabisa.
Ukiona uniform tafadhali hepa, hepa jameni.
Wachana nao. On People's Daily naona why retirees are staring at early graves. Wanasema hapa mapema watu aged more than 60 years, they are facing retiree, as in hawatapata pesa yao ya baadaye ya uzeeni.
Mhm.
Wale ambao wameretire.
Yeah. Juu hapa hivi Auditor General Nancy Gathungu anasema unpaid for pension kitty threatened to retiring workers. Hawajalipwa more than 7.1 billion.
Hey, hey.
Haijailipwa.
And yet,
Kuna watu wamekufa hawajailipwa.
120 million is available
For the church.
For the church.
for a church construction.
And also he's promised another one, more than 20 million in Wachana hiyo mambo tafadhali, utafanya
And also,
No.
wakasirike zaidi.
SHA, it is not working.
Let's call a spade a spade.
Yeah, exactly. We must do so. We must.
Lakini tumpe
Mm?
Tusiite kakijiko kadogo.
time, tumpe time. Si unaona anazunguka nchi kujua venye kunakaa. Wacha tuone.
Speaking of alizunguka nchi, alikuwa Nairobi
Ehe.
Kamukunji.
with the slogan "Meet the People."
Yeah.
Meet the people, wacha tuone venye itaendelea, of which kuna some of the political leaders ambao hawaungi mkono from Nairobi.
Mm-hmm. Mm. Yeah.
Kwa picha naona President William Ruto, his deputy president, not Kenya's deputy president, his deputy president Kithure Kindiki and Nairobi governor Sakaja Johnson.
Mm-hmm. Mm.
And I think the story is also in Daily Nation.
It is here they are saying very well. Unity test. Three Raila men skip Ruto's city tour. Hawa ni wale wameandikwa vizuri sana with capital, with bold.
Yes.
Wale ambao walisema sisi hapana ungana na wewe kwa mikutano yako.
Hakuna.
Na Babu Owino, Wanyonyi and Sifuna. We are no shows.
Edwin.
Yeah. After the signing of a bi-party agreement, it was on Friday.
Hii
Yeah.
Kwa People's Daily pia wanasema Ruto showcases his Raila path with the 5-day tour in Nairobi.
Mm-hmm.
Yaani anataka kuonyesha uungano wake na aliyekuwa Prime Minister Raila
Mm-hmm.
Raila Odinga. And I think those leaders akina Edwin Sifuna
Odinga.
Mm-hmm.
hawakumjoin because of that muungano.
Mm-hmm.
Of course ataanguka.
Hawataki hiyo muungano ya president na Azimio leader.
Hata ukiangalia pia campaign, ukiangalia venye nchi inakaa saa hii ni kaa campaign imeanza juu
Ishaanza.
Sema ilianza, si ishaanza, ilianza.
kampeni ishaanza hali tuko miaka 3 before 2027 elections na lakini ukiangalia pesa mikutano inapigwa, anasema ni ya the state, lakini nikaa kidogo wanatuchanganya.
Mm. Mm-hmm.
And 2027 mambo itakuwa mbaya. President William Ruto with Raila Odinga and Alfred Matiang'i wakishikana na Wamunyoro. Mambo itakuwa mbaya.
Talking about Wamunyoro, I see here wanasema state trash Gachagua claims of on Bomas.
Bwana Felix. Mm-hmm.
Wanasema Bomas bado haijauzwa, iko under renovation, lakini bado hawajapeana the details about the amount, how long will the renovation take, bado hawajapeana the exact details.
Mm. Mm-hmm.
I think it's on the Standard, page 2. State rubbishes Gachagua claims on Bomas sale.
Mm.
Wanasema hiyo ni uongo, wanajitetea, wanasema kidogo
Wanataka kupeana Bomas. And remember, Wamunyoro is a truthful man.
he's a truthful man.
Huyo anaye kuongea uongo hapana.
Remember, he's a truthful man.
Hujui ama imeuzwa, hujui ama imeenda.
Tupate na tutapata siku moja hadi tumeuzwa Kenya mzima.
Hapo wanajitetea, wanasema the Bomas is ilitengenezwa 1970s.
Mm.
Tangu hiyo siku haijai kuwa renovated tena.
It is good for me to update you this that Ruto akiwa pale hivyo Kamukunji, this man promised Kamukunji residents 50 millions. Ni 50 million? Yeah, exactly.
Five, 50 million.
Yeah.
50 million
50 million.
The president further mentioned the plans.
Yeah. I'm committing the first 50 million to begin the process. I will.
of what?
Okay, ni anasema ni za the development project ya
Ya Kamukunji.
The Standard says the president further mentioned plans for 50,000 units of social housing to be built on reclaimed areas, providing a decent home for those previous displaced due to floods.
Kamukunji. Mhm. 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 Oh.
Wenye hawana manyumba, President William Ruto anawajengea nyumba.
Anawajali. Exactly.
Kuhusu manyumba kidogo. On People's Daily naona heavy rains expose Sakaja City's poor drainage system. Anasema Nairobi kidogo.
Na Sakaja ako na mambo mingi.
Kidogo Nairobi haina drainage system, maji iko kila mahali.
Kidogo kidogo takataka ikatupwa nje ya.
Kidogo kidogo they are the people who are using the much money kwa garbage. Wanatumia more than is it 13 point something billion kwa takataka peke yake, hakuna development.
Mm. Na kwani Sakaja alipotelea wapi na venye huyo jamaa? Kingia, he was a good man. Eh?
He's working, he's working, he's working.
He's working.
When someone's keep quiet, it means he's working.
Mm. Are you sure?
Let's see, let's wait for changes.
He's working yet.
Okay.
Yeah.
Let's wait and see. Hapo hivyo nani Ruto akipromise 50 million, it is good, bado he promised also to buy a school bus ya Hii shule inaitwa aje?
Ah, it's very good.
Kamukunji Technical and Vocational Educational Training College.
It's very good. Tungoje action. Tungoje action.
Alipromise hiyo basi. So
Tukiongelea kuhusu muungano wa Raila Odinga na President William Ruto. Raila alikuwa Kisii. Alikuwa ameenda kuona a match of Shabana FC. Na hapa Shabana Football Club walikuwa wana sign 70 million sponsorship deal with SportPesa and alipoingia hivi, you start booing, wakianza kusema "Matiangi, Matiangi, Matiangi." And this comes after Raila Odinga akasema that Kisii community alone hawezi pea Matiangi kura na akuwe the president. So hilo ilikasirisha wananchi wa ama wakazi wa kule Kisii.
Wakazi wa pale hivyo Kisii. Hakupewa wakati hata wa kufanya nini wali
Yes.
Also unaona hapo hivyo akiwa huko alibu Matiang'i akisema anahitaji support kwa ku sit on the top seats.
Hawakuwa hata mchezo.
Yeah.
And hii muungano, it's not the first time because in 2002 Raila Odinga ditched Simeon Nyachae and supported Mwai Kibaki. Kwa hivyo si mara ya kwanza kutoka kusaidia kwa opposition kuingia kwa the government.
Yeah.
Raila ni mtu wa kurukaruka.
It's not the akona ka experience. He has the experience.
Na ukiangalia ama ukitaka kujua vizuri venye waliungana, hebu uliza watu wenye wamekaa kaa those days kulienda aje after kuungana.
Na chenye kilifanyika.
Exactly.
Yeah.
And
Wakikwambia utajua venye sasa kutafanyika sasa.
Many concerns has been raised by some of the political leaders wakisema haikuwa inafaa Raila Odinga kuwa anashautiwa hivyo
Lakini also ukiangalia ni kaa kitu ilikuwa imepangwa.
and some of them supporting them.
Lakini ukiangalia ni kaa kitu ilikuwa imepangwa. Ilikuwa like a plan A and plan B. Akikosa kupata kiti ya AUC,
Aungane na president.
aungane na ya na akipata kutaenda aje. Sasa maybe walikuwa plan A ikakosa kuingiana, plan B sasa ndo hiyo. Lakini ukiangalia pia kwa plan B amepangiwa vitu mingi, no wonder alijoin, eh. Juu ukiangalia pale hivyo prime minister ametengewa kidogo, kuna mikakati inapangwa, anaweza kuwa prime minister, anaweza ingia. Yeah.
Wacha tungoje venye wataendelesha nchi ya Kenya because sisi kazi yetu ni kukaa and we watch for venye watatupeleka, si ndio?
Na kupromisiwa.
Si kutuona venye tu watatupeleka, we want to see changes.
Changes, but you have no say.
Yeah.
Huwezi bishana na mkubwa. Unabishana aje na mkubwa? You will go missing in action.
It is good for me to tell you that we spent 524 million on Raila's failed AUC bid.
Hakikisha uko na lawyer. How much?
524 million only.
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 Na unaongeza only.
Exactly. Ni pesa kidogo.
Very proud.
Pesa kidogo hiyo.
Kenya iko na pesa na
Kenya tuko na pesa bwana.
Si mko na pesa, wako na pesa.
kuna watu wana
Wale wakubwa. Si nyinyi. Nyinyi hamna kakitu, you have nothing. Juu hadi hiyo kidogo uko nayo, the government wanakugojea pale nje wakutoe tax. Wanakugojea pale nje wakukate hiyo mshahara yako.
Lakini tutang'ang'ana tu, tutang'ang'ana tu.
So you have nothing. You have nothing.
Sina la kuongeza. But I have a story ni sikuwa nataka kuiruka kamwe ya
Tupatie.
a lady ambaye ana claim that vitu za bwanake ama bwanake alitoka nyumbani 18 years ago. Alitoka nyumbani 2007 na till now hajairudi.
2007 is 18 years.
Yeah.
Eh?
2007.
2007.
Yeah.
18 years.
27, 20, around 20, what, 21, 22,
Around
2006, 2005.
22, 21 there.
Around there.
Yeah.
hiyo story ndo nakuangalilia. Alikuwa anasema ama huyu mwanamke, she was saying that vitu zake sasa, vitu za bwanake zipewe sasa watoto wake since bwanake till to date hajaifanya nini, hajairudi, na anasema that adeclariwe like his husband, yeah, he's dead, ndio maana sasa apewe vitu zake.
Amechoka.
Amechoka saa kumwongoja.
Ah, wacha adeclare.
Yeah.
Anaweza enda kudeclare hapo bwana arudi tena.
I can't see it, but it was in this nini.
Arudi, unajua mali ya mwanaume tena kugawana before akue inakuanga mbaya.
Mambo ya Mungu kidogo kidogo adeclare bwana arudi, amwambie leta mali yangu.
Very true. Sijui ilikuwa page what, but it was that.
Na because of time naambiwa tumebakisha dakika Around 4 minutes. And let me dive into sports. Naona Amorim, Manchester United coach, akicongratulate Bruno Fernandes na anasema he needs more Brunos in the team. Bruno on Sunday had a stunning free kick against Arsenal. Walitoka draw. Na walikaza.
Kukaza, kukaza kabisa.
Walikaza sana. Unajua hadi Arsenal inaniweka uoga because Manchester inafanya niingize uoga because coming weekend Arsenal will be facing Chelsea.
Ya, tunawatandika.
Niliona kameme fulani ka boy fulani akiongelesha dame, akimwangalia hivi anamwambia aje, "Si unakumbuka nikikwambia," sasa ni wa Arsenal, ambia mtu wa Man U, "Si unakumbuka nikikwambia ligi si yetu?"
Na ukiangalia Second half Manchester United dominated in the game.
Ni kama wanahofia.
Lakini Arsenal tujaribu tena next season.
Hawawezi beba kikombe tena.
Kidogo. We try next season, next season.
Na Manchester inaharibika.
Unajua Manchester wanasemanga they win when they want, lose when they want, And draw when they like.
They lose when they want, and draw when they like.
Majigambo.
And I think Bruno Fernandes anakuwa captain, is a fantastic captain kuonyesha the other players njia because this guy, ukiangalia mechi zenye amecheza nyuma nyuma, amekuwa akicheza vizuri sana.
Majigambo.
He has been doing comebacks moto moto.
Amekuwa akifanya mambo ya ajabu pale.
Na nikiangalia in I think it's Liverpool will be facing PSG in the second leg. Baada ya kupiga, waliwapiga 1-0 and hiyo ni mechi ambayo ilishangaza wengi because this PSG walikuwa na shot on target, I think 20 something.
20.
Shots on target 20 something and shots off target walikuwa na mingi. Shot on target zilikuwa 10 and shots off target walikuwa wamejaribu.
So Liverpool walikuwa wanajua chenye wanafanya.
Shot on target ya Liverpool ilikuwa moja na ni yenye tu walifunga.
So they knew what they were doing.
The keeper was alikuwa fiti.
Alikuwa
So Liverpool will face PSG. Inter Milan will face Feyenoord at 11 p.m. Bayer Leverkusen versus Bayern Munich and Benfica versus Barcelona. Hii ya Bayern Munich na Leverkusen hii itakuwa moto hii. Unajua ni wao wanaongoza kule Serie A. Ni Serie A ama ni Serie A? Wao ndo wanaongoza huko.
Nilikuwa niseme La Liga, lakini football is not my thing.
Final remarks tukimalizia malizia.
Yep. It's been a great session. Nashukuru sana. Thank you. Thank you for our listeners and viewers. It's not hatuchukuliangi hivi hivi nyinyi kutuwatch.
Yes.
Yeah. Thank you. And my name is Anthony. Yeah.
Thank you because of the session. Imekuwa fiti. We have enjoyed. Bwana Felix.
Yes.
My final remarks. I will ask my fellow Kenyans to pray for those people wenye wanafanya tujue more about SHA. God bless you and just continue informing us. I go by the name Wanjiku Moses. I normally say Wanjiku is not my mother. Wanjiku is you who is watching us.
Oh, yes. Thank you very much for joining me in the Morning Zoo, and many thanks to our viewers for joining Morning Zoo this morning, being on a Tuesday, 11th of March. And that marks the end of our newspaper review this morning. Till tomorrow. Tomorrow we'll be having Wangui Nyokabi and the crew. We have new faces on set. Wangui Nyokabi will be here. So have yourself a lovely day and remember to follow us on our social media platforms: Facebook, Kings TV, YouTube, Kings Fraternity. Thank you very much.